Barakallahu fikum. Katika nukta hii ya vipi sisi tutaishi na tutafuata njia ya as-salafu salih baada ya kuona uwajibu wa jambo hili, njia ya kubwa ya kwanza itakayotufikisha salama kwenye jambo hili ni elimu. Elimu. Nyote mnafahamu na mtakubaliana na mimi kwamba kilio cha Waislamu wengi hivi leo ni kuchanganywa, kwamba sasa wamechanganyikiwa, kwa sababu maneno ya mashekhe yamekuwa ni mengi huko misikitini, huko kwenye mimbar, huko mtaani, huko kwenye mitandao. Leo anakuja shekhe huyu asema hili lafaa, anakuja shekhe yule anasema hili halifai, hilo hilo, yule asema halali, yule asema haram, yule asema shirki, mwingine asema tauhid, huyu asema bid'a, mwingine anasema ni sunna. Basi watu wako katika fi amri marij, hawajui washike wapi, mpaka wakilalamika, bwana mashekhe msituchanganye, mashekhe mnatubabaisha. Wengine basi mashekhe kaeni mahali pamoja mzungumze, mnatubabaisha sisi wajinga, sisi tusiosoma. Hiki ni kilio kipo kwa Waislamu. Kilio hiki kipo kwa Waislamu, na baadhi yenu mnacho kilio hiki, mwabebesha dhamana na lawama mashekhe. Mimi nataka kuambia hakuna mtaji bora wa mtu kama dini yake. Ikiwa dini yako iko salama, basi mtaji wako uko salama. Dini ni mtaji wako utakaokufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtaji wenye thamani kuliko huo mtaji wa pesa na kila aina ya mali utakayopewa. Haviwezi kuwa na maana yoyote, kwa sababu vyote hivyo huweza kuvifidia isipokuwa dini. Ukipata hasara katika dini, umepata hasara kubwa sana. Al-Imam Al-Qahtani ana maneno haya na mimi napenda kuyakariri. Anasema ad-dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusrani. Dini ni rasilimali. Ad-dinu ra'sul mali, dini ndiyo rasilimali yako wewe Muislamu. Shikamana nayo, itunze, kwa sababu kuipoteza na kuiacha ipotee ni katika hasara iliyokubwa mno, min a'zami al-khusran. Sasa mali ni kitu kidogo sana. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali watoto ni mapambo tu katika maisha ya kilimwengu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, qul mata'u dunya qalil. Starehe na vitu vya dunia ni vitu vichache sana. Leo wewe rasilimali yako hukubali, kama ni mali yako hukubali ipotee bure, na pengine utapigana na uko tayari kufa kutetea mali yako. Bali mali yako ikiharibiwa, hata na mtoto wako wa kumzaa, pengine ukakata naye mawasiliano na ukakata naye udugu kwa sababu ya mali, ukakasimiana na ndugu yako au baba yako au mama yako kwa sababu ya mali, kitu kidogo tu. Lakini dini yako wewe waiacha kwa mtu yoyote. Mali yako waweza kuitunza kwenye kibubu, ukaifukia chini kwenye chungu, kwenye ardhi, au ukaipeleka kwenye akaunti huko za benki. Hata mke wako au mtoto wako hajui kwamba una kiasi gani, wala hajui namba zako za siri za benki ni zipi. Wafa wewe, mali yapotea bure kwa sababu ya ule usiri ulionao, hutaki uibiwe. Watu wangapi wamekufa na akaunti zao za benki huko, hakuna anayejua, na ni pesa nyingi, mpaka warithi wao wamezikosa kwa sababu ya kutaka kuzitunza zile mali. Wa innahu lihubbi alkhairi la shadid, hakika mwanadamu kwa kupenda mali ni bakhili mno.
Ana hirsi mno. Sasa mbona hii dini yako wewe huitunzi? Wamwachia mtu yoyote? Mali, pesa wazitunza, dini yako wamwachia mtu yoyote katika mikono ya shekhe au maalim au ustadhi fulani. Ukiyumbishwa kidogo waanza kumlaumu ustadhi. Sasa katika Uislamu hakuna kitu namna hiyo. Hatusemi kwamba watu wote wawe mashekhe, lakini watu wote wana uwajibu wa kujua yale yaliyo fardhi aini kwao, kama kumjua Mola wao na kujua namna ya kumwabudu Mola wao. Wajue misingi ya dini, waijue asli ya risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qur'ani imekuja kutusimamishia hujja katika hili. Kwa hiyo nataka kuzungumza na wale wanaolalamika kwamba mashekhe watutatiza, mashekhe watuyumbisha, twababaishwa sisi, hatujui tushike lipi, mbona hawa na wale wafanana, mbona hii pia sawa tu, mbona tuambiwa hili lalifaa, hili lafaa, mara hii huyu asema hili lafaa, yule haramu, yule kadha. Vipi? Watakiwa ujue, na hakuna njia ya kujua kama hutasoma. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaweka alama na kukita vigingi vya njia yake anayopita yeye na wafuasi wake, al-khullas, wafuasi safi kabisa, anasema, anaambiwa na Allah, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, akasema ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imejengwa juu ya msingi wa ilmu. Dawa yoyote na ulinganizi wowote ambao hauwahimizi watu wake juu ya ilmu ni dawa fashila, dawa iliyofeli, haitaweza kuwanufaisha na kuwasaidia Waislamu. Dawa hiyo haitawakomboa Waislamu, ni dawa ya kimakosa, kwa sababu sio dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili iwe dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na dawa ya wafuasi wake, ni lazima ikite mizizi yake kwenye ilmu. Dawa yoyote inayopuuza jambo la ilmu, hiyo ni dawa ya kimakosa. Leo wewe umekaa kwenye Uislamu, wewe mama wa Kiislamu, dada wa Kiislamu, umekaa miaka mpaka umefikisha miaka 30, 35, 40, 50, 55, 60, una umri huo, hujui kusoma Qur'ani wala hujui maana yake, hujui hata shuruti za la ilaha illa Allah, kwamba hii la ilaha illa Allah kalima ya tauhid, ili mimi nikutane na Allah nikiwa salama na kalima hii, masharti yake ni yapi, niyatimize? Hujui. Hujui vitu vyenye kuivunja la ilaha illa Allah. Wewe ni Muislamu tu, kazi yako kulaumu, kazi yako wewe kuwabeza watu, kazi yako wewe ni kuhangaika na dunia tu, hakuna cha maana unachokifanya, hutaki kusoma. Uko kinyume na dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawa salafia imekuja na wito huu, na sisi kauli mbiu yetu siku zote ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Kunu rabbaniyin. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri kwamba nyinyi kuweni rabbaniyin. Nini maana rabbani? Wanawazuoni katika masahaba akiwemo kina Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na wengineo wanamtafsiri rabbani ni mtu ambaye yurabbi nnasa min sighari alilm ila kibarihi, ni yule mtu aliyejikita katika jambo la kuwalea watu na kuwafunza watu kutoka kwenye elimu za chini ndogo kabisa mpaka kufikia elimu kubwa. Sasa hawa watu watakaopewa elimu ndogo mpaka elimu kubwa wako wapi? Na nyinyi hamtaki kusoma? Au hao mashekhe hawakukaa kusomesha watu? Misikiti ipo tu, madarisi zipo tu, watu hawasomi.
Waislamu hawajui tauhidi yao, hawamjui Mola wao inavyotakiwa, hawajui misingi ya itikadi zao, hawajui wala hawana mpango wa kujua. Waislamu hawajui Qur'ani, hawataki kujifunza. Watu wameshughulishwa na mambo mengine mbali kabisa. Utakuwaje wewe rabbani? Sasa da'wa salafia yasema hapana, njia yoyote tutakayoishika kama hatukupitia katika misingi ya ilmu, njia hiyo haitatufikisha salama. Sasa katika matatizo makubwa yanayotukumba katika baadhi ya miji ni wanawake wa Kiislamu kukosa himma ya kusoma ilmu. Hili halikuzoewa kwa wanawake as-salafiyat. Wanawake wanakujinasibu na dawa salafia hawako katika hali hiyo. Mtu asoma miezi 6, mwaka, miaka 2, aacha, hajafika kokote. Sasa wewe hujajua dini yako, hawa watoto wako nyumbani utawaleaje? Maana malezi ya mwanzo kabisa ya watoto wetu yaanza nyumbani kupitia mama. Mama atakiwa ndio mwalimu wa kwanza, kwa sababu al-ummu madrasatun, mama ni chuo, ni madrasa. Wewe kuto washinda mitandaoni huko TikTok, si Instagram, si wapi, masaa yaisha, waangalia umbea tu na mambo yasiyo na maana, hutaki kujishughulisha na ilmu. Qur'ani hujui, hujui kumfunza mtoto wako, hujui tahara, hata binti zako hujui kuwafundisha tahara yao, hawajui. Wewe unatarajia nini sasa? Sasa wakina mama mzinduke, hii ni dhima mko nayo. Uwepo wa kituo kama hiki katika mji huu ambao sera yake kubwa kabisa ni ilmu, kuipuuza elimu, hilo ni swali la kulijibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, natakiwa liandaliwe majibu. Hapa kivuli kipo, mvua ikinyesha haiwapati, jua haliwapati, na hii ni nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pasomeshwa hapa, waalimu wapo, wako tayari kuvumilia shida zote, hali zote, wameacha shughuli zao na mambo yao kwa ajili ya kuwasomesha nyinyi dini. Alafu nyinyi mwaringa. Waringa nini sasa nawe mjinga? Yaani wewe waringia ujinga? Mtu mjinga atakiwa astahi, aone haya, asizungumze kitu. Sasa wewe wajiona uko hivi uko vile, lakini jahil katika dini yako, huna kima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huna thamani yoyote. Kama watu wauzwa, basi wewe utauzwa duni thamani kabisa, kwa sababu huna elimu. Sasa watakiwa ili jambo uliandalie jawabu. Sisi hatuna maswali ya kukuuliza hapa duniani, wala hatuna ufasaha wa kujibizana na wewe, lakini mbele ya Allah utaulizwa, madha ajabtumul mursalin. Kwa hiyo dawa yetu tunayoilingania, ambayo ndiyo dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dawa iliyolinganiwa na masahaba zake na kushikwa na masahaba, ndiyo dawa ya haki ambayo ni wajibu juu yetu sisi kuifuata, ni wajibu juu yetu kuilingania, na ndiyo salama yetu hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna siku tutasimamishwa, kila mmoja ataletwa, kila mmoja mbele ya Allah na malaika wawili. Mmoja atakuwa ni maalum kwa ajili ya kukukokota wewe, kama vile askari wanapokuja kukamata na kukwida ili akupeleke katika vyombo vya hiyo sheria. Sasa watakuja malaika wawili, mmoja atakuwa kazi kukukokota wewe, kukupeleka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwingine ni shahidi na faili lako. Huyu ndio shahidi wako, kama vile mwendesha mashtaka. Utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku watakaosimamishwa watu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa uko mbele ya Allah, ukitazama na kuliani kwako iko aljanna, kushotoni kwako uko moto, na hakuna yoyote ila wewe na Mola wako tu. Haya, uulizwe wewe, kwa nini hujui kuisoma Qur'an? Anajua. Kwa nini hujui maana yake?
Najua. Kwa nini hukuifanyia kazi? Kwa maana hukuilingania. Ukifaulu katika maswali yote hayo, fa anta min al-aminin, bali Qur'ani yenyewe yashfa'u laka, itakuombea wewe. Hutakuwa na namna ya kusema Qur'ani yasema ni hujjatul laka la alayka. Qur'ani itakutetea. Lakini ole wako umekwenda mikono mitupu, huna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandaa shtaka, waqala ar-rasul, atasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu watu wake kwamba hawa ya Rabbi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hawa watu wangu hawa wameifanya hii Qur'ani ni kitu kilichohamwa. Hili ni shtaka tayari lishatangulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayeshtaki ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mshtakiwa ni wewe, hakimu ni Mola wa viumbe anayejua kila kitu, askari wake ni malaika. Utakwenda wapi? Sasa shtaka ndio hili, umeihama Qur'ani. Jawabu, kweli si kweli? Waijua huijui? Umeisoma hujaisoma? Umeifuata hukuifuata? Ulipoifuata umeilingania hukuilingania? Jawabu lako, baba hayupo hapo. Baba na baba yake na baba yake na baba yake na baba yake, watu wote watakusanywa siku ya Kiyama. Hakuna wa kukutetea ila nafsi yako kwa yale uliyotenda katika amali. Miongoni mwa mambo hayo ni ile khidma uliyotoa katika Al-Qur'an, ni khidma na utumishi uliotoa katika kuitumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, kwa ilmu. Kwa hiyo wakina mama wa hapa Korogwe na maeneo mengine wanaosikiliza muhadhara huu live na wale ambao itawafikia risala hii, ninachowaomba mimi na kuwanasihi, msiseme kwamba hatujaambiwa, tulikuwa hatujui. Sisi tunawalingania na kuwaita katika kuisoma dini yenu. Mmeshughulishwa sana. Alhaakumut takathur. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Kumewashughulisheni nyinyi wingi wa kutafuta mali. Shughuli za utafutaji mali zimekuwa ni nyingi sana. Nyinyi ni wajasiriamali wazuri kabisa, mwangaika usiku na mchana, hamjali hiki cha halali au cha haramu. Lakini alhaakumut takathur, kumewashughulisha nyinyi na kuwapumbaza nyinyi wingi wa kutafuta mali, hatta zurtumul maqabir, mpaka mkayazuru makaburi, mkawa nyinyi ni watu wa makaburini, mwafa katika kutafuta dunia. Kaburi yako iko mbele yako, wala hujali, wahangaika, wenda huku wenda kule wenda kule. Ukiangalia mzunguko wako wote na mawazo yako yote ni kuitafuta dunia tu. Kinachokuzuia wewe kulala tu, mara ute wa kumwagika, mara umelala, ukiamka tayari. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun. Komeni, komeni jamani, muda kidogo tu, si muda mrefu mtajua. Sasa hivi simjifanya mjui, ngoja malakul mauti aje ndio mtajua habari za yaqini. Sasa mimi nasaha zangu, usisubiri wakati huo ufike. Mauti yamekuwa ni mengi, vifo vya ghafla ni vingi. Asiyekufa kwa hili atakufa kwa lile. Wangapi wanakufa barabarani kwenye ajali za magari? Wangapi wanakufa angani? Wangapi wanakufa baharini? Wangapi wanakufa vitandani? Wangapi wanakufa hospitalini? Wangapi wanakufa kwa maradhi? Na ni wangapi wanakufa bila ya maradhi? Leo vifo vya ghafla vimekuwa vingi, haviangalii umri. Sasa akipatikana mtu akukuzindua, bwana, huko unakokwenda siko sawa, tafuta riziki, lakini usihadalike na jambo hilo mpaka likakufikisha wakati wewe huna muda wa kusoma dini yako. Eti waambiwe jambo la kusoma na kuhudhuria darasa, sasa wajua sina muda, lakini kuanzia mwakani mimi nitaanza. Wewe wajidanganya wewe. Mwakani wewe pengine utakuwa ushaoza kaburini wewe. Huyo mwakani unazungumzia hautafika wewe. Kwani wewe ukifa leo Tukakuchelewesha tukakuzika baada ya wiki, kaburini utakaa siku ngapi utakuwa hujaoza? Una uhakika wa siku ngapi kwamba sasa hapo ikifika muda huo funza bado hawajakuja kwako? Wewe utaliwa na funza, utaliwa na wadudu wote, na mwili wako utaoza. Sio jipaya, watumia sabuni, watumia mafuta, wafanya hivi, sawa, lakini kaburini hakuna sabuni na mafuta. Tengeneza kaburi lako, na njia nzuri ya kutengeneza kaburi lako inaanza kwenye ilmu sahihi, hatua sahihi za kusoma ilmu, ujue njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia ya masahaba zake, isimamie hiyo. Masahaba walikuwa ni watafutaji hodari kabisa. Leo ikithaminishwa mali ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu bora, ana nafasi nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiitazama nafasi yake na utafutaji wake wa dunia, kutafuta kwake dunia na utajiri alionao, ukimtathminisha matajiri wengi wa duniani leo hawamfikii. Lakini hakuuza dunia yake eti kwa sababu atafuta. Wao waliamini kwamba sababu wazifanye, lakini anayeruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndi Ar-Razzaq. Hawakushughulishwa na jambo la kidunia. Uthmani ambaye yasemekana kwamba alikuwa akihitimisha Qur'ani katika usiku, akiswali na kuisoma Qur'an. Haya, wewe mfanyabiashara, mjasiriamali, maskini, fakiri, usiyejitambua, umesoma Qur'ani ukahitimisha baada ya muda gani? Kama waijua siku ngapi ulitumia ukaisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho? Sasa ukiangalia maswahaba matajiri, maswahaba maskini, maswahaba wa hali ya kati na kati, wote walikuwa wakishindana katika suala la dini. Utajiri haukumzuia tajiri kufanya ibada, fakiri haukumzuia ufakiri wake kufanya ibada na kushughulika na jambo la dini, wala watu wa hali ya kati na kati hawakujishughulishwa na jambo lolote. Wao waliitumia dunia kama kipando tu. Sasa wewe kwa mali ipi? Kwa shida ipi? Na wewe ni mfu mtarajiwa, huogopi? Kwa hiyo sisi katika da'wa yetu tunawakataza watu kuzungumza katika dini ya Allah bila elimu. Ndipo tunapopingana na makundi yote, kwa sababu makundi yote ya kibid'a, ya kihizbi na mingineyo yawapa ujasiri watu kusema bila elimu. Utakuta mtu achangia, mimi sijui lakini hili bwana, wajua hivi, azungumza kuhusu dini. Anta jahil, wewe ni mjinga, kaa kimya, usiseme. Ukitaka kusema kuhusu dini, soma. Soma kwanza. Sasa sisi kwenye miiko ya da'wa yetu hii ni kuwalingania watu katika hili, na si kwa ajili ya kutaka kuwakwaza kwamba watu wataona ghera na dini wataka kufanya, lakini sasa sisi tunachokisema, kabla ya kusema chochote na kabla ya kutenda lolote, hakikisha kwanza unajifunza kwenye dini baada ya kufikiwa na ujumbe huu. Na kama ujumbe huu tunaozungumza mtaupuuza, iko siku tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe uliambiwa jambo hili siku fulani na mtu fulani, je, ulilifanyia kazi? Kwa sababu walinganizi wa njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wamesimama kwenye niaba ya nafasi ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaifikisha risala walioifikisha mitume wa Allah alayhimus salatu wassalam. Kwa hiyo risala ikikufikia kwa yoyote yule katika wale waliorithi elimu wakakufikishia na wewe, ndio ujumbe wa mtume umekufikia wewe. Usiseme mimi sikukutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala mimi sikuwepo, lakini wafuasi waliokuja wakabeba amana hii walifikisha kwako. Fulani alikwambia wewe, je, ulisikiliza? Kwa hiyo mimi nataka kumaliza mazungumzo yangu haya kwa kusema kwamba tubadilikeni. Tukiamua kubadilika twaweza. Wakina mama mna nafasi kubwa sana katika kuunusuru Uislamu. Mna nafasi kubwa sana katika kuujenga na kuuboresha Uislamu. Nyinyi ndio walezi wetu, ndio walezi wa watoto majumbani.
Watoto wanasubiri miongozo ya kina mama, na mtoto sana umtazama mama yake, mama akasemaje, mama kafanyaje, mama avaa vipi, mama asemaje, msimamo wake ni upi. Mama ana athari kubwa katika maisha yetu sisi. Kila mmoja katika sisi utakuta mama ana athari kubwa zaidi kuliko baba. Walee watoto wako katika misingi ya sawa. Kwa hiyo nyinyi mna nafasi nzuri kabisa ya kuutengeneza huu mujtama. Machokoraa na watoto wa mitaani wamekuwa ni wengi, bangi zimekuwa nyingi, pombe zimekuwa nyingi, uharibifu mitaani umekuwa mwingi, kwa sababu mama hapati nafasi ya kuwalea watoto wake. Na wakina mama wengi wanalalamika, mimi watoto siwawezi, watoto mimi wanishinda. Mama, watoto hawawezi kukushinda wewe kwa idhini ya Allah. Ungejua nafasi yako wewe, ungekuwa na elimu na ukaijua nafasi yako katika malezi na athari yako kwa watoto, na ukasimama nafasi ya mama, basi ungejua athari yako kubwa kabisa kwa familia yako. Watoto wengi wanaharibiwa na mama zao, huo ndio ukweli, kwa sababu wakina mama wamemili upande mmoja wa huruma na kuwatetea watoto wao hata katika mambo mabaya, kwa sababu ya ujinga wao. Lakini wangesimama mstari wa sawasawa, wangejua nafasi yao na namna vizazi na watoto wanavyoheshimu wakina mama na kusikiliza kauli yao na wanavyoogopa laana inayotoka kwa kina mama na ubaya wa kukusana na mama zao, basi watoto wangesimama katika mstari wa sawasawa kama mama angesimama sawa. Lakini wakina mama nyinyi na wakina dada, ujinga ndio unaowaumiza. Kaeni msome, msichoke katika hilo, msaidiane. Mnapoingia kwenye darasa saidianeni, imizaneni nafasi yenu kuwashawishi wengine, muwahimize waje wasome kwenye madarasa ya kielimu. Pasiwe ni vigenge vya fitina na umbea na maneno ya kashfa na maneno mengine yasiyokuwa na maana, mpaka mkawafukuza watu wengine kwa sababu ya kauli zenu na kejeli na maneno mengine yasiyokuwa ya faida. Nendeni darasani mkasome, saidianeni katika kheri, na mkisaidiana Allah atawasaidia na nyinyi. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mimi nitaishia hapa, maana sasa ni takriban saa 6 na dakika 40. Nimetumia takriban saa 1 na dakika 20 na kadhaa au na nusu katika kuhudhurisha mada hii. Kwa hiyo nitoe nafasi kabla ya kuswaliwa dhuhuri, kama kuna maswali machache yanayofungamana na hili au mengineyo yanayofanana na hili tulilozungumza, basi maswali hayo yaulizwe. Tutakaloweza kulijibu tutalijibu, tusiloliweza msitukalifishe. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Barakallahu fikum. Maswali kama mlivyoambiwa ni kwa njia ya maandishi, kwa mtaandika alafu tutayapokea hapa. Jazakumullahu khairan.